Kueleweka pasipo Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu akiwepo, neno la Mungu linaeleweka, linafahamika. Haleluya. Sijui ndugu yangu pendwa katika Kristo, ulipokea Roho Mtakatifu ulipoamini? Ulijazwa ulipoamini? Paulo ameuliza swali zuri kwa wale wa Efeso na hata kwako wewe, hata kwangu mimi. Asante Yesu. Watu wa Efeso hawakuwa na kiburi cha dini. Maana kiburi cha dini huwa kinazuia chochote cha Mungu. Kinapokea mapokeo waliopokezana na babu zao, lakini hakiwezi kutii neno la Mungu linaposema na kuzungumza na kuelekeza. Haleluya. Watu wa Efeso wakalitii neno la Mungu, wakasema hatujapata kusikia. Paulo, sisi ni wawazi, hatujapata kusikia. Paulo akaweka mikono juu yao. Haleluya. Mstari huu wa 7, mstari wa 6 anasema Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha juu, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Mikono ya Paulo ilifanya wale watu wanene kwa lugha. Na mimi ninatamani kwa mtu ambaye unatamani kunena kwa lugha, pita hapa mbele. Unatamani kujazwa Roho Mtakatifu, pita hapa mbele. Unatamani kuwa mhubiri, unatamani kutangaza habari njema, lakini koo lako limekamatwa, limezuiliwa. Unaweza ukapita hapa mbele. Kama hukujazwa siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu na siku ya nne, leo pita hapa. Lakini kama ulijazwa pia kule nyuma, unatamani kujazwa tena. Mtumishi wa Mungu juzi alisema ujazo wa Roho Mtakatifu uko hivi, ni kama vile gari lina mafuta, likitembea mafuta yanatumika, linaenda kituo cha mafuta linajaza tena. Likienda kama unasafiri Dar es Salaam, likifika Iringa litajaza, likifika wapi linajaza. Haleluya! Itajazwa Roho Mtakatifu maradufu tena na tena kwa neema ya Mungu. Haleluya! Inaonekana wanafunzi wake hawakujazwa. Ukisoma Matendo 2 mstari wa 4, siku ya Pentekoste wanafunzi walijazwa. Inaonekana watu wa Efeso hawakujazwa. Paulo alipouliza, walipomjibu, akaweka mikono yake wakajazwa. Inaonekana watu wa Samaria hawakujazwa Roho Mtakatifu. Ukisoma Matendo sura ya 8, Filipo alipohubiri Injili, hebu tupite mara moja tu, tupite mara moja Matendo 8, tusome mstari wa 14 mpaka ule wa 17. Neno la Bwana linasema kwenye Matendo 8 mstari wa 14, na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Paulo na wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa. Haleluya! Ila wamefanya nini? Alafu kuna neno huku, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Haleluya! Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Wewe ambao unasema ulibatizwa, je, ulipobatizwa ulipokea Roho Mtakatifu? Kuna wengine siku wanabatizwa wanapokea. Haleluya! Yesu alipoenda kubatizwa, Roho Mtakatifu kwa namna ya hua alishuka begani mwake. Haleluya! Roho Mtakatifu alishuka siku hiyo. Na nimeona wengine unapowabatiza Wanajazwa muda huo. Ni yule ambaye Roho Mtakatifu, yani moyo wake ameuacha uwanja wazi, kiu yake ilikuwa muda mrefu anatamani kujazwa, huyu atajazwa majira yote. Lakini kwenye Matendo sura ya 10 unaona Kornelio, Petro anahubiri, hajamaliza kuhubiri, Kornelio alijazwa Roho Mtakatifu na nyumba yake yote. Kwa hivyo utaona kuna watu wengine hata kabla ya kubatizwa, kwa kuwa tu wamemwamini Yesu wanajazwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo isikudanganye wewe ambaye umemwamini Yesu Kristo ukasema inatosha. Weka kiu ya Roho Mtakatifu, weka kiu ya kujazwa tena, weka kiu ya kupokea Roho Mtakatifu. Usifundishwe na mafundisho ya uongo. Mafundisho ya uongo yanaweza yakakufanya udidimie, lakini haya maandiko yote yanathibitisha kutoka kwenye kanisa la kwanza ya kwamba inawezekana ukawa umemwamini Yesu Kristo, lakini umemkataa Roho Mtakatifu. Hauwezi ukajazwa Roho Mtakatifu, huwezi ukapokea ujazo, huwezi ukawa na nguvu ya kusonga mbele. Kuna madhara makubwa sana ya mtu ambaye anaishi tu eti amemwamini Yesu, eti amebatizwa, sijui amewekewa na sherehe, sijui amebatizwa na mzungu au na mweusi, sijui amebatizwa na padri au na papa, sijui amebatizwa na askofu au mchungaji wa kawaida. Huyu kiburi kinaweza kukaa akifikiri ameyatosha, anayaweza yote. Na kuambia una step unahitaji, kama vile wanafunzi wa Yesu walivyohitaji, na wewe unamhitaji Roho Mtakatifu. Kama vile watu wa Efeso walivyohitaji, na wewe unamhitaji Roho Mtakatifu. Kama vile watu wa Samaria walipopokea Roho Mtakatifu licha ya kwamba walibatizwa kwa jina la Yesu, na wewe ikawe zamu yako katika jina la Yesu. Haya maandiko ninayasoma na kuyathibitisha kwa sababu ni neno la Bwana lililo hai. Haleluya! Si kama kuna mtu unapokea kitu, si kama kuna mtu kinajengeka kitu ndani yako. Haleluya, haleluya! Naomba usimame pale ulipo. Jesus.